Mbele yenu ni kocha Selemani Matola pamoja na nyota wa Simba Sports Club Gardiel Michael, ambao wao wamekuja kuzungumzia mchezo huu kiufundi. Lakini moja kwa moja tuanze na mwalimu, kisha tutazungumza na Gardiel Michael. Mwalimu, kutoka kupoteza alama 8 katika michezo mitatu iliyopita na sasa unakwenda kuvaana na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi, mkiwa kama bingwa tetezi, bila shaka kuna jambo washabiki wa Simba Sports Club wanasubiri kulisikia kutoka kwenu pale mnaporudi na kwenda kupambana tena. Hawakuwepo kwenye viwanja vya mazoezi, mlikuwa nyie, na huu ni wakati wako sasa wa kuwaelezea japo kwa kifupi tu vile ambavyo umejiandaa kwenda kuwavaa Tanzania Prisons hapo kesho.
Kwanza niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza kaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii, kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunaocheza tupate pointi 3, hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje.
Kwanza kabisa nimtangulize Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote wachezaji tuko vizuri, kiafya tuko vizuri kabisa kama mwalimu alivyosema, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, lakini kwa ujumla sisi kama wachezaji tuko vizuri sana, tumeshajiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho, na ukiangalia tumeweza kupata matokeo mabovu katika mechi zetu ambazo zimeweza kupita. Kiukweli tumejiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho. Mpaka sasa hivi ni kudra za Mwenyezi Mungu tuweze kuamka salama, tuweze kupambana katika mchezo wa kesho. Kwanza kabisa sisi kama wachezaji, kila mpinzani ambaye anakuja mbele yetu lazima tumuheshimu kwa sababu tayari ameshapangiwa na sisi. Lakini sisi kama wachezaji kwanza sisi tunajipa morali kwamba sisi ni wachezaji wa timu kubwa na ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kila timu ambayo tunakutana nao mbele yetu sisi, kwa hiyo tunahakikisha kwanza sisi tunajiweka mbele zaidi. Kwa hiyo timu kama ambayo tunaenda kukutana nayo tayari tumeshacheza nayo, alafu ilipata matokeo mbele yetu. Kwa hiyo tumejizatiti vizuri kuweza kupata matokeo ili asiweze kujirudia tena kama ulivyosema jinsi walivyopata matokeo katika mechi zilizopita. Kwanza kabisa mimi naamini kabisa shabiki wa kweli hawezi kukata tamaa kwa ajili ya matokeo ambayo tumeweza kuyapata labda katika siku ambazo zimepita. Mimi naamini mashabiki wa Simba ni mashabiki tofauti kabisa na timu nyingine. Ni mashabiki ambao wana uvumilivu kwa sababu hata tulipopata matokeo tu baadhi ya mechi ambazo zimepita bado wanaendelea kutupigia simu, bado wanaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo bado wanaendelea kutupa morali kabisa kwamba sisi wenyewe pia tunaona kabisa kwamba hawa ni mashabiki ambao bado wako pamoja na sisi, hawakati tamaa. Na hata ukiangalia katika viwanja, katika mechi zetu ambazo tunacheza, bado wanazidi kujaa, wanazidi kuja kuendelea kutupa moyo. Kwa hiyo mimi nawaahidi kabisa jinsi wao wanavyotusupport, basi na sisi hatuko tayari wao tuwapoteze imani yao. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri tuwezavyo ili tuweze kupata ushindi na hatimaye hata kuyasahau matokeo ambayo tumeyapoteza nyuma. Mimi kama mchezaji, kwanza jukumu langu mimi ni kupambana, haijalishi ni mechi gani ambayo mimi nitapewa. Jukumu langu mimi ni kupambana mazoezini, kumuonyesha mwalimu kile ambacho ninacho. Akinipa baadhi ya mechi, akinipa mechi yoyote, hata kama hiyo friendly match. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi, jukumu langu mimi ni kupambana kuonyesha kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake yeye, anipange katika mechi ya Mapinduzi, anipange katika friendly match au anipange katika mechi yoyote, maamuzi ni ya kwake mwalimu. Mimi jukumu langu ni kulitimiza mazoezini na kila mechi ambayo atakayonipa.